Kama kabato fulani hivi, kuna kama ka ushindani ambapo kameibuka baada ya Simba kumfunga mtani. Kumekuwa na dhana na kumekuwa na sintofahamu kwa kocha Nasreddine Nabi pamoja na kocha Roberto Oliveira. Kwenye historia kwamba Robertinho alishawahi kumfunga kocha mara tatu katika awamu tofauti tofauti. Sasa hivi imekuwa kama bato fulani hivi, mashabiki wa Simba wanasema kwamba Nabi ameshampata kiboko yake. Hata afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ali naye pia alilizungumza hilo kwamba Nabi sasa ameshampata kiboko yake. Yule mta, au yule kiboko wa Nabi sasa ameshapatikana. Unadhani hili kwenu kwa mashabiki wa Simba kumfunga Yanga na Robertinho kuweza kumudu kocha Nabi, unadhani hii pia itaweza kumzuia Nabi kwa ule ufalme wake ambao aliweza kuweka hapa Tanzania?
Wanasema siku zote mbabe ana mbabe wake, mbabe ana mbabe wake, mjinga na mjinga wake, kila mtu ana mtu wake ambaye huyo mtu wake anakuwaga mara nyingi ni against na yeye. Kwa hiyo kwa muda ambao Nabi aliyokuwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa timu ambazo alizocheza nao, ukiunganisha na Simba kashatufunga zaidi ya mara tatu, unaelewa. Leo hii anakuja Robertinho, mechi yake ya kwanza ya dabi anamfunga, na ukiangalia rekodi za nyuma Nabi hana nafasi mbele ya Robertinho. Kwa hiyo unaona kabisa Nabi ana mbabe wake. Na ndio maana hata yeye kwenye press yake siku ya mechi aliongea, alikasirika, aliongea lugha zaidi ya tatu, aliongea Kifaransa, aliongea Kiingereza, aliongea Kiswahili. Unaelewa kwamba kana kwamba kakasirika, unajua. Nafikiri Robertinho anamjua zaidi Nabi, jinsi anavyocheza mpira wake, tekniki zake anazijua zaidi, na ndio maana anamshinda kwenye hizo tekniki. Ukiangalia mechi iliyopita ya juzi ambayo ya dabi, Nabi aliingia na viungo wengi sana. Unaelewa? Alafu Simba alitumia sana mawinga wa pembeni. Na ndio zikapatikana zile nafasi za haraka sana zile kadhaa mbili tukaweza kufunga, na nafasi zingine umezikuta ambazo maana tulikuwa tunawafunga goli zaidi hata ya sita. Unaona nafasi kama mbili hivi Baleke kazikosa, unaelewa? Sakho alikosa nafasi. Unaona? Kwa hiyo unaona ambao kwamba Roberto anamjua zaidi Nabi. Nabi mimi nampenda, ni mwalimu ambao akikaa chini anaugeuza matokeo. Yaani Nabi ana vipindi vyote viwili anaweza kubadilisha matokeo kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Lakini mechi tuliocheza ya dabi unaona kabisa alicheza mpira. Hebu angalia hao walimu wawili ukitaka kujua kwamba Robertinho kamzidi Nabi kwa uwezo. Angalia siku ya dabi. Simba kaingia na first 11 yake kacheza, dakika ya kwanza anapata goli. Unaona inaendelea kabla dakika 45 hazijaisha anapata goli la pili. Unaelewa? Mpira unaenda mapumziko, 45 za pili Nabi anafanya sabu ya mapema zaidi ya wachezaji wawili. Bado namuona Robertinho ana maintain wachezaji wake wale wale waliokuwepo ndani, anawapa maelekezo na wanaweza kukabiliana na ile sabu yake. Unaelewa? Kwa sababu Yanga akifanya sabu kipindi cha pili dakika za mwanzo anakuadhiri. Unaelewa? Yaani dakika zile za mwanzo zile dakika 46 47 Yanga wana kawaida kupata goli. Lakini Robertinho anawaita wachezaji wake anawaambia, unaelewa, wachezaji wanacheza, Yanga mpaka dakika 30 apate matokeo, Nabi nani Robertinho anafanya sabu. Unaona? Kwa hiyo unamkuta ni Robertinho ambaye anamjua vizuri zaidi Nabi na anaijua pressure yake ya mchezo ukimtangulia na kuaje kumfunga. Sisi wengi tuliokuwa uwanjani, labda tuwaambie siri moja watu walikuwa wajui. Sisi mashabiki wa Simba tuliokuwa uwanjani tulikuwa tunashangilia magoli yale, lakini wengi tulikuwa tuna matumaini kwamba wana mchezo kubadilika. Kwa sababu nakumbuka tale tunatoka 2-2 hivi hivi, tulikuwa tumeongoza goli 2, wakaja wakabadilika, wanasawazisha. Kwa hiyo tulikuwa tunashangilia tukijua dakika 90 tuzisubirie, lakini hawa leo lazima tuwafunge, lakini hatujui tutawafunga kwa matokeo yapi. Unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunashangilia tukijua kwamba matokeo haya yanaweza akachange akabadilika. Lakini unamkuta Robertinho ambaye kikosi chake amekiamini na wachezaji wake amewaamini, na leo hii wameenda kumpa matokeo mazuri zaidi ambayo ameshinda 2-0. Unaona? Kwa hiyo unamkuta Nabi ambaye ndo anasema ufundi wake, kwa sababu huwezi ukaonyesha ufundi kwenye mechi labda na Ruvu Shooting, ukaonyesha ufundi na mechi labda na Mbeya City, unaelewa? Unaonyesha ufundi kwenye mechi kubwa kama hizo. Kwa hiyo ufundi wake yule bwana ulikuwa umeshagota pale, umeishia pale. Unaelewa? Kwa hiyo alikuwa hana jinsi, na ndio maana unaona alipaniki hata kwenye place alikuwa anazungumza vitu ambavyo vingine mpaka havieleweki. Unaona kamtaja sijui mpaka Robertinho sijui nani Mourinho, unaona katajwa huko ndani. Kwa hiyo yote ni kuweweseka, unaona kuona kwamba ina maana huyu jamaa kani win kiasi hiki. Kwa hiyo mimi nasema kila mjanja na mjanja wake. Kwa hiyo Nabi kapata mjanja wake ni Robertinho. Kwa Kwa sasa hivi afurukuti. Robertinho ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye anaujua mpira. Mimi nachompenda kwanza anajiamini. Kabla ya mchezo alisema mimi napenda mchezo ambao ni ball talent. Ogopa sana mwalimu anayekuambia anapenda ball talent. Unajua ball talent ni timu ambayo inayocheza inapata matokeo lakini inafurahisha. Yaani wewe mwenyewe unatamani kuona ni ili mpira unaendelea. Kwa hiyo akasema mimi napenda ball talent, unaelewa, napenda tucheze vizuri, napenda tupate matokeo mazuri, lakini pia napenda tucheze tukiburudisha. Yaani mpira kwangu mimi entertainment. Unaona? Kwa hiyo ni kocha ambaye anajiamini sana kwenye mbinu zake, anajua anachokifanya na kila anavyomtuma mtu afanye. Mfano kama Kibu, sisi wenyewe mashabiki ni namba moja, tulikuwa tumuoni Kibu kwenye nafasi nzuri, Kibu anakosa magoli, Kibu anafanya hivi. Lakini mwalimu Robertinho kwenye kipindi chake kazidi kumuendelea Kibu, kazidi kumwamini Kibu kwenye mechi za kimataifa mpaka mechi za ligi kuu. Na Kibu sasa hivi ameshabadilika sana vya kutosha. Ukimwangalia Kibu wa nyuma na Kibu wa sasa hivi toka Robertinho aje, ni Kibu ambaye anapambana kweli kweli na akipata nafasi hana masiara. Unaelewa, ukiangalia juzi nafasi alizokosa ni chache kuliko nafasi ambazo amepiga on target. Kwa hiyo unaona anaenda na improve, anabadilika taratibu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe anafurahi kuwa na Kibu, na Kibu sisi sasa hivi mashabiki wengi wa Simba tumeshaona kwamba ni mchezaji ambaye kumbe anatufaa. Muda mwingine unaweza ukawa unasema, unaweza ukakiona kitu kibaya haujakipa nafasi. Mpe mtu nafasi aonyeshe uwezo wake, alafu ndipo useme huyu mbaya. Unaona, nimeona Simba kuna wachezaji wengi sana hawajapewa nafasi. Kwa hiyo sina mantiki. Mfano kama Gadiel Michael. Mimi kwenye moyo wangu na ikikaa nikifikiria sioni kabisa Gadiel Michael ni mchezaji ambaye wa kusema kwamba eti hana kiwango cha kuchezea Simba, nakataa. Namuona kabisa Gadiel Michael akipewa nafasi kama anazopewa huyu Kibu. Unaelewa, namuona ni mchezaji ambaye on fire sana. Kennedy Juma, unaelewa, akipewa nafasi kama anazopewa huyu Kibu ni mchezaji mzuri. Simba tuna wachezaji wengi wazuri, lakini mara nyingi wanachoshindwa kuonyesha kwamba hawana nafasi. Nani alikuwa anajua kama Ali Salim ni golikipa mzuri kabisa ambaye anajiamini langoni? Si baada ya kupewa mechi ya ligi na EF kacheza vizuri, kaja kucheza kwenye dabi kacheza vizuri. Kwa hiyo sasa hata mwalimu mwenyewe anakuwa hana shaka, anajua Kakolanya akiumia, Manula akiumia, Salimu yupo, atadaka. Unaona? Na hii ni maana halisi, na sisi ndio maana tulikuwa tunasema unapokuwa na magolikipa wengi, basi wateulie mechi kadhaa kadhaa, kila mtu apate nafasi ya kudaka. Sio mtu mmoja tu huyo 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 huyo. Kwa hiyo sometime hadi yeye anajiamini, anakuwa na kichwa kikubwa kuona kwamba mimi ndo mimi tu. Mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo ile inakuwa kidogo haipendezi. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika upande wa goalkeeping, tuna magolikipa watatu na wote wazuri. Unaelewa, na ni waase tu hapa viongozi wa Simba. Kuna tetesi nasikia za Beno Kakolanya kuondoka. Wasimruhusu kuondoka kwa sababu labda aondoke kama anauzwa, lakini kwenda kucheza kwenye ligi yetu hii unamwachia Beno Kakolanya sasa hivi hamna golikipa mwingine unaweza kumpata. Tuna nafasi nzuri sasa hivi, tuna magolikipa wazuri. Sasa hivi tunahitaji tusajili kwenye kikosi chetu, tuongeze tu upande wa namba 6 pale kati, winga za pembeni na namba 9, lakini hatufikiri kusajili magolikipa. Magolikipa tunao wazuri na wanatutosheleza, ni kitendo cha kukaa nao chini, kukubaliana nao na kuendelea, sio kuwaachia. Yani tusisubutu kabisa, yani viongozi wakae wajue tusisubutu kabisa kumwachia golikipa yoyote sasa hivi. Kama anaenda kuuzwa nje, Simba tuna utamaduni wa kumwachia mtu fursa aende akatafute maisha. Okay, sio ndani, sio ndani. Hakuna, yani uitoe Simba afu mchezaji aende akacheze timu gani? Hakuna timu inayolipa vizuri kama Simba, hakuna timu ambayo wachezaji wako happy kama Simba, hakuna timu ina kila kitu kama Simba kwa ligi yetu ya hapa Bongo. Unaelewa? Hata hao Azam wana kila kitu lakini bado hawafikii happiness ya wachezaji wanaokuwa nao wakichezea Simba. Unaelewa? Mchezaji yoyote tuiweke hapa, tuiweke Azam, tuweke Simba. Afu mchukue mchezaji katoka timu yoyote kwenye ligi kuu, afu mwambie achague njia ya kwenda, anaenda kushoto, anaenda kulia, lazima ataifuata Simba kwa sababu anajua huku ndo kuna kila kitu cha mpira wa Tanzania. Huku kuna ubabaishaji tu timu zingine zote. Kwa hiyo hatuwezi kumwachia mchezaji aende akacheze ligi kuu hapa kwenye timu za hapa. Kama tunamuuza nje sawa. Kakolanya bado ana nafasi ya Simba na asajiliwe, waongee naye, wampe anachokitaka, aendelee kubaki Simba Sports Club.
Kwenye dabi hile.